Ukiwa mpambanaji, usikatishwe tamaa na mafanikio ya wengine, kwani kuna watu kila walivyo navyo vinatokana na jasho la mtu au watu wengine.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza napenda kumshukuru sana kaka Livingstone Mkoi na FM Radio na Mkoi TV Online kwa kunipa hii nafasi, hii fursa ya kuwasilisha mkasa wangu, mapito yangu na kushare na Watanzania wenzangu mapito yangu ambayo kiukweli yatakuwa ni funzo kwa jamii nzima ya Tanzania. Kabla sijaanza kusimulia mapito yangu, ningependa kujitambulisha, lakini nisingependa sana kutaja jina langu kwa sababu maalum. Mimi hapa katika familia yetu tumezaliwa watoto 7. Mimi ni mtoto wa 5 katika watoto 7. Katika watoto 7, watatu baba yao, watatu baba yetu na mmoja baba yetu. Lakini katika watoto 7 tumelelewa na mama yetu peke yake bila baba. Yaani wote. Hasa kundi letu sisi la pili, watoto 3, hatujui hata ndugu wa baba mmoja. At least hata kundi la kwanza. So kama mama yetu alikuwa anakuta tu wanaume, hapana. Walimwoa kabisa mpaka mtu anazaliana naye watoto 3. Walioana kabisa. Lakini ndio hivyo tu, sijui ana mkosi gani. Yaani katika watoto 7 hakuna hata mtoto mmoja anayejua 50 ya baba yake. So kama baba, kama sisi, so kama baba yetu alikuwa hatupendi. Baba yetu alikuwa anatupenda sana, ila tu ndio hivyo tukana na mambo ya kidunia hivyo. Ikafika tu tumelelewa na mama. Pia mimi nina miaka 21 sasa hivi ninavyoongea, 2024, nimezaliwa 2003. Nimesoma, nisingependa kutaja shule ya msingi nilosoma, lakini nimemaliza darasa la 7 2017. Nimemaliza kidato cha 4 form 4 2021. Mimi mkasa wangu ndo naanza kusimulia, yaani maisha yangu naanza kusimulia mapito yangu kuanzia nakuwa mpaka hapa nilipofikia. Hiyo 2003 nilivyozaliwa, nimekuwa na kaka zangu na dada zangu, lakini wakati mimi nakuwa sasa mpaka nasoma form 4, kaka zangu walishamaliza shule wakaanza kwenda kujitafuta. Nimekuwa mimi nimelelewa na mama. Ikafika kipindi cha kuvunja ungo nikiwa form 1, inaenda inakaribia kwenda form 2, form 1 miezi ya mwisho nikavunja ungo. Nashukuru Mungu kwa hilo. Lakini hapo ndo matatizo yangu yalipoanza. Kuanzia navunja ungo sikupata, yani mama yangu na mama, ndugu wa mama wote na wajomba na mama kama wote na mama mdogo na madada waliozaliwa na mama mkubwa na mama mdogo na mama mdogo. Ila mimi katika mama moja tumezaliwa wa kike watatu, wa kiume wako wanne. Dada yangu mkubwa wa kwanza katika wa kike, mimi wa pili na mdogo wetu wa mwisho. Lakini kuanzia nilipovunja ungo sikupata, yani nikaelekezwa tu jinsi ya kuvaa, yani wakanichania tambara jeupe, yani kimila hiyo, sio kama hiyo ndo najifadhia kila siku, jeupe dogo tu, yani wakanifundisha tu kuwa ukiwa period utavaa hivi, lakini sijapewa vitu vya kujihifadhia. Ikaenda hivyo, yani nimefundishwa tu, yani kufundisha kwenyewe sijaelewa, yani mara moja toka hapo ndio basi tena. Toka hapo, baada ya hapo ikafika kipindi cha period, niko shule form 1, Na mimi mama yangu amenijengea mazingira ni hata nikiwa na shida siwezi kumwambia, kwa sababu nikimwambia muda wote mkali, kama sio mkali anaweza akanijibu ambayo anaumiza, maneno mabaya ambayo kisaikolojia yakaniharibu. Ikafika hivyo kipindi cha period inafika, nipo shule na mimi Mungu amenijalia sasa period siendi siku moja mbili, siku 5 au wiki, mimi ndio naenda period. Lakini katika hizo siku 5 sina hata kitu cha kujihifadhia, yaani sina kitu cha kujistiri na hiyo period. Ikafika kipindi sasa, ndugu mwandishi, kidogo ni simanzi, sina kitu cha kujihifadhia na period. Mimi naloa, yani naloa nikikaa, nainua sketi, sina mtu wa kumwambia. Yani mamangu ndugu zangu, sijui mamangu amenijengea, namuogopa kila mtu nimuona, sina mtu wa kumlilia shida zangu, kwa sababu alikuwa ananizuia hata kwenda kwa watu, hata kwenda kuongea, alikuwa ananizuia afika. Yani mamangu anapenda ukae nyumbani ufanye kazi, utakuta siku za Jumamosi umepumzika, umelala, atakwambia unalala una mimba au wenzako ushatoka kufanywa huko, ambayo maneno mzazi si mazuri kumwambia binti yake. Ikafika hivyo sasa kuna kipindi nimefika mimi mpaka naokota, na bahati nzuri nilikuwa na vitambaa valeso, ndo nachukua vile vya kujifutia jasho, mimi naenda na nini najihifadhia kimoja. Sasa kimoja kitastilije? Ikafikia hatua iko kitambaa kimoja nilichojistiri kimejaa, na kifua navaa kibichi tena vile vile, na kifua navaa kibichi. Form 1 hiyo ikaenda form 3, yani kwanza najielewa, yani sikumbuki lini nilinunuliwa nguo za ndani. Yani mimi msichana mkubwa lakini na chupi mbili. Imefika hatua sasa, yani sijawahi, yani mpaka form 1 nimevunja ungo mpaka nafika form 3 sikupewa chochote kama familia zingine. Familia zingine sawa, mamangu maskini sawa, maana namsifu mamangu ametulea watoto 7 bila baba bila ndugu wowote, peke yake, na soka na uwezo ni pua pua pua, lakini ametusomesha mpaka tumemaliza form 4, japo ndio hivyo kiugumu ugumu sana. Nashukuru Mungu wote hao 7, mmoja tu mdogo wangu mimi ndo amekataa shule baada, lakini hao wote 7 tumemaliza hadi form 4, japo hatukuendelea kutokana na matatizo ya kiuchumi, ila kaka yangu mimi ameendelea. Baada yake yeye ndo kaja mimi, ameendelea yeye kutokana na kaka zangu wengine wakamsapoti. Mimi form 4 nimepata 4 28, division 4 ya 28. Nashukuru Mungu matokeo nilopata, kwa sababu sio rahisi kutokana na mazingira nilopitia. Kwa wengine sio rahisi. Basi bwana, yani mimi najihifadhi vitu vibichi. Kafika kipindi mimi naokota vitu, yani matambaa nyumbani, manguo machafu mimi naokota nijihifadhie kipindi cha period. Yani hakuna mtu anayeniuliza he, vipi period unajihifadhia nini, au hiki ujihifadhie period, au hapa nguo mwanamke uwe msafi hivi. Hakuna. Sio mamangu wa kambo, mamangu alonizaa. Kuna kipindi na mimi nikiwa period naumwa sana, lakini naogopa kusema kwa sababu nikisema mama tumbo linaniuma, utasikia wenzako ushatoka kufanywa au una mimba, wakati naambiwa yote hayo mimi sijui hata moja, sijui hata moja. Ni mamangu amenijengea mazingira ya kumuogopa nisimwambie chochote, na sio yeye tu, hata ndugu zangu wote. Yani mimi sijui na nini, familia yangu yote, yani mama zangu wadogo, Dada yangu wote hivyo hivyo, yani wote yani hivyo wamejengea hivyo, hawaniamini kwa nalowaambia. Yani nilikuwa naogopa kuwaambia shida zangu. Kuna kipindi sasa nimefika form 3, naambia mama naomba sabuni nifue uniform, atakwambia hao wanaume wanakufanyia bure, hawakupi hela sabuni. Na imefika wakati sasa mimi nimefika hadi form 3, shule na nyumbani ni mbali, unajua tena Morogoro vijijini huko milimani, shule na nyumbani yani very very far, kilomita 10 milima. Yani mimi kwa siku nilikuwa nakula mlo mmoja, nakula usiku ule nikirudi nyumbani kutoka na hapo, yani kwa siku, kwa wiki nakula mara ngapi? Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa nakula mara 5 usiku tu. Naenda shule siendi hata na mia. Wenzangu muda wa kula wakienda lunch, mapumziko, mimi nipo darasani na njaa, nimelala, tumbo linauma. Watu wanaingia darasani. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa matokeo nilopata ya division 4 ya 28, kwa sababu sio rahisi kwa wengine. Na yote hayo nimepitia, lakini sikuwahi kuwaza kuwa mwanaume akinitongoza nimkubalie kwa ajili ya kupata nipe hata hela. Yaani mimi ilikuwa sipewi hela ya matumizi ya shule. Sawa mamangu ana uwezo, lakini sio siku zote za kukosa. Anipe hata 200 sawa, ninunue hata mandazi mawili niweke mdomoni. Lakini hapana, mamangu kuwahi kunipa. Simlaumu sana kwa hayo ya kutokunipa hela ya shule, matumizi ya shule. Hilo sio muhimu. Muhimu sasa angekuwa na stili katika periodi. Nashukuru Mungu, japo kijijini watu wanasifia binti fulani msafi toka periodi hatujawahi kumuona siku akinuka wala akichafuka, ni mimi mwenyewe. Hivyo tu nahangaika periodi, imefika wakati, imefika form 4, tukaenda bweni, nini kambi, wanaita kambi. Tukakaa kule kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 11. Baada ya kufika form 3 kwanza narudi nyuma, nikaanza kupata miwasho form 3 mwishoni. Kapata miwasho, ngapata miwasho, najikuna sema hiki nini. Hivyo fika form 4 bweni kule, nashukuru Mungu nilikuwa na dada yangu form 6, mdogo wangu form 1, wale ndio walikuwa msaada wangu. Nikamfuata dada yangu nikamtumia, yani nikamwandikia kikaratasi, dada na shida hii na hii, toka nivunje ungo, hakuna ndugu wanaonistiri, sina nguo za ndani, sina pedi, hapa niko period, sina cha kujihifadhia. Nashukuru Mungu, yule dada alikuwa ni mtu wa dini, akanipa pedi za kutosha. Sasa mimi katika kubajeti kwangu kujihifadhi, yani pedi moja alikuwa anatumia siku nzima, ili niseme nihifadhi sije zikaisha, hamna mtu wa kunipatia tena. Kumbe vile hamna mtu aliwahi kunifundisha kuwa pedi utakiwa uvae masaa haya, utakiwa uvae hivi, yaani sijui tu mimi mwenyewe nilikuwa naotea. Sasa nikaanza kupata miwasho, mapele, uchafu. Kusema kweli ndugu mwandishi, niliogopa, nililia sana chooni. Yanawasha, ninawashwa, nachubuka, ni huku nikiweka maji naumia. Wanawake waliopitia hii hali wanaelewa jinsi ninavyoongea. Nashukuru Mungu, yule mdogo wangu wa form 1 alikuwa yeye ni binti wa mwisho katika kuzaliwa, na wazazi wake walikuwa na uwezo. Kwa hiyo yani yule alikuwa ndo msaada wangu. Namwomba mdogo wangu nisaidie fulani nitakulipa, lakini sina uhakika wa kulipa. Namkopa, lakini yule mtoto anidai. Na kwanza namwombea tu Mungu amsaidie, natamani siku nikutane naye nimpe chochote. Basi pale yule binti akanipa 5,000 nikamwazima, na mimi nilikuwa na 2,000 alinipa mamangu wa kiroho. Shule yetu ni shule ya serikali ila ipo karibu na misheni.
Kaenda misheni, nikamwelezea dokta, akanipima, akanipa dawa hiyo 7,000. Tena alikuwa aliniambia 12,000, nikamwambia 5,000 nitakuletea. Mungu amsamehe kwa sababu sikumpelekea. Napata wapi hela? Yaani mimi naweza nikakaa miezi mitatu sina hata shilingi 50. Chakula, nipo shule kambi, nisubiri chakula cha mchana cha wote, asubuhi wenzangu wanaenda kula, mimi sili, nipo tu nimekaa ndani mwenyewe mnyonge. Ila nashukuru Mungu nilikuwa naelewa darasani. Kwa hiyo nikatumia zile dawa, hazikunisaidia. Nashukuru Mungu nimemaliza form 4. Nilikuwa naomba Mungu nisaidie nimalize form 4 niondokane na akina mama, maana mama yangu naweza nikakaa naye siku nzima tunaweza tusiongee, akanipa maneno mabaya. Yaani mamangu kwanzia nazaliwa hakuwahi kunenea neno zuri kwa mwanangu, ukikua Mungu akusaidie hivi na hivi. Nasikia kwenye ndoto ya maneno, yaani najiombeaga mwenyewe tu, lakini sikuwahi kutamkiwa na mama yangu. Kwa hiyo mwanangu, ukue, Mungu akusaidie, uje kuolewa, ufanye hivi, uje kuwa na maisha mazuri. Lakini mamangu mimi maneno alikuwa ananiambia ni wewe, maisha yako utakuja kuishi na mtu, utaolewa, utaachika, utakuwa kiruka njia, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, utakaa na mtu, utakuwa mchawi, utakuwa maneno mabaya mengi mnayoyajua. Ndio nilikuwa naambiwa mimi. Sikuwahi kunenewa neno zuri hata siku moja. Kwa hiyo siku nikikaa, mamangu, unajifanyia mzuri, unaringa mwenyewe. Yaani mamangu hakuwahi kunisifia. Sasa alikuwa anaumia zaidi, alikuwa anasifia mabinti wenzangu, majirani, mimi hasifi. Nashukuru Mungu mimi sio binti mwenye kiburi au wa kujibu. Mimi nilikuwa nalia tu. Sasa simjibu. Sasa kuna kipindi yaani simjibu, naondoka lile eneo. Nikiondoka ananiambia na kiburi. Yaani ndugu mwandishi, ninavyokuambia hapa sasa nina pressure ya kushuka. Yaani madaktari wanasema wewe mtoto mdogo pressure ya kushuka ya nini? Yaani saikolojia yangu imeharibika kutokana na niliyoyapitia nyuma. Yote na hayo ndugu mwandishi, yaani nilikuwa naomba Mungu nisaidie nimalize form 4 haraka niondoke hapa nyumbani. Mungu akanisaidia nimemaliza form 4, ndio hivyo ni kutokana hivyo kuvaa nguo mbichi nini, nilikuwa nachukua vitambaa vyangu vya leso ndio nilikuwa najihifadhia siku za hedhi, nilikuwa naokota okota matambaa, sina chupi mbili, na chupi mbili tu, sina chupi. Kule kwetu wanalima karafuu, ikifika kipindi cha karafuu naokota karafuu, nikipata vihela buku ndio naenda kununua nguo za ndani. Sina vitu vya kujihifadhia. Ikafika kipindi ndio hivyo nikaanza kupata na miwasho, fangasi, sababu ilikuwa ni navaa sina vitu vya kujihifadhia. Kile kitambaa changu cha leso nageuza nafanyia hedhi, alafu kimoja kile kile nakifua, ikishajaa nafua, akikauki, yani nafua na kuvaa tena, sianiki. Sijui, hakuna mtu aliyewahi kunielekeza kuwa unafanya hivi, unafanya hivi au chukua hiki. Navyojua familia zingine, chukua kitenge hiki ujihifadhie, ukiwa hedhi unatakiwa kufanya hivi. Hapana ndugu mwandishi, kwa mimi hakuna. Leo ninaongea kwa uchungu kwa sababu yaliyonitokea sasa hivi ninavyosimulia ni makubwa. Ikafika kipindi nimemaliza form 4, nashukuru Mungu, nimeenda kufanya kazi za ndani Mtwara. Ndio hivyo nimepata 428. Nimeenda kufanya kazi za ndani Mtwara. Unavyonijua ndugu mwandishi, unavyosikia sauti yangu ndio uhalisia wangu, sijui kuongea. Nimeenda kufanya kazi za ndani, nipo na bosi wangu, nikamtumia message bosi hapo hapo ndani tupo, siwezi kumwambia mtu. Yaani hivyo mamangu amenijengea mazingira, siwezi kumface mtu moja kwa moja kumwambia kitu. Nikamwambia boss, nikamwambia dada nisaidie, nawashwa, ninawashwa, unajua kuwashwa jamani, natamani mtu anielewe.
Unawashwa na nikiweka maji naumia. Nashukuru Mungu, yule bosi wangu alikuwa mtu wa dini, akanipeleka hospitali, nikapewa dawa, lakini wapi, haikunisaidia. Nimeweza form 4 21, 2022 kuna mkaka alikuwa nawasiliana naye, nikasema, akanambia, nashukuru Mungu kwa huyu mkaka, Mungu amsaidie sana. Akanambia siku yoyote tena, mkaka wangu alikuwa kimapenzi, sijai kufanya naye mapenzi, ila ndio hivyo tulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, japo sijai kufanya naye mapenzi. Siku yoyote utakapojisikia njoo tukae wote, so yani sogea tukae. Na mimi nikiangalia nyumbani sina amani, kazi kule kwenye Mtwara ikanishinda, ilikuwa kazi ngumu kutokana na kushinda mimi mwenyewe, yani kwa kazi nyingi kupita kiwango, yani naamka saa 10 nalala saa 6. Fikiria hapo, nalala saa 6 naamka saa 10. Ikanishinda, nikaja Dar es Salaam huku nikapata kazi Kigamboni. Nashukuru Mungu, kule kulikuwa sehemu nzuri sana. Nikafanya kazi Kigamboni 2022 mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne nikafanya kazi. Mungu alinisaidia kwa sababu kule nilikuwa nakaa na bibi tu, nilikuwa naamka ninavyotaka mimi, nalala ninavyotaka mimi, nafanya kazi ninavyotaka mimi. Yaani bibi tu alikuwa sio wale bibi wa kitajiri, bibi alikulia kwenye maisha magumu kama mimi. Kwa hiyo swala la kitajiri kumforce mtu hapana, yeye alikuwa sometimes anasaidia, nilikuwa nakaa kwa amani kama nyumbani kwetu. Sio kaa nyumbani, maana nyumbani hamna hata amani. Yaani nilikuwa nakaa kwa amani. Ikafika mshahara wangu wa kwanza bado napatwa na miwasho. Sasa hapo ndo ikachanganya uchafu, yaani hapo ndo ikachanganya sana, kama fangasi ndo imekuwa konki. Ilikuwa karibu na hospitali pale, nikaenda hospitali wakanifanyia vipimo, wakanipa dawa, lakini nimekunywa bado. Yaani nasimulia hivi, hiyo ndio shida yangu kubwa. Nikatumia madawa, kila aina ya dawa, fangasi bado. Imefika hatua, kuna kipindi wakati nipo huko Kigamboni, unajua tena tupo kwenye mahusiano, nikatoka kule Kigamboni nikaja kwa huyu mkaka, tulikuwa tunawasiliana toka nikiwa Mtwara, tulikutana tu mazingira hivyo. Wakati nimemaliza form 2 nilipelekwa kufanya kazi, ndo nikakutana na mkaka, lakini hatukuwahi kufanya mapenzi, na mapenzi yetu ilikuwa kuwasiliana kwenye simu tu hivyo. Nikafanya kazi siku, nikatoka Kigamboni nikadanganya tena, unajua tayari nishakuwa mdada mkubwa wa form 4 nishamaliza. Nikaenda kwa huyu mkaka, kurudi nikaenda kwa huyu mkaka pia, nikaenda kwa kakaangu Gongo la Mboto kutoka Kigamboni. Wakati narudi kabla ya hapo kwanza, huyu mkaka akanitambulisha kwa dada zake. Wakati narudi kutoka Gongo la Mboto kwa kakaangu, ni kwanza nimepitia kwa huyu mkaka, yani ndio huyu mpenzi wangu, nikaenda kupitia kwa kakaangu afu nikarudi Kigamboni. Wakati narudi nilikuwa na haraka, nimechelewa kufika sehemu ile, navuka barabara, pikipiki kanipushi, nikadondoka kwenye mtaro, nikapata ajali hapo, nikapoteza kumbukumbu. Nashukuru Mungu kwa mpaka sasa naongea niko hai, kwa sababu nikapelekwa hospitali, sielewi hospitali gani, maana nilipoteza kumbukumbu. Wakaniambia hapa imeshindikana, wakanipeleka Muhimbili. Muhimbili kule ndugu zangu au mama zangu wakanichangia changia, nikakaa kama wiki, nikatoka. Nimerudi kijijini nyumbani. Nimerudi kijijini nyumbani, nikajua nimemaliza form 4, dada mkubwa labda maneno yatapungua wapi. Yaani nafurahiwa siku ya kwanza ile nimefurahiwa, siku ya pili nilivyorudi, yaani nasema bora ungekufa tu, bora ungekufa. Umetoka kwa wanaume, kwa mwanaume huko Unatupa shida sisi, yani bora ungekufa. Nikasema ee Mungu, kumbe yani kaka hapo wanaosema kaka zangu mama zangu mbaya zaidi, yani mamangu akitaka kusema au ndugu zangu hawaniiti private, yani wanasema hata ikiwa mbele ya wavulana, mbele ya watu wanasema. Namna kitu kibaya mvulana hasa kumsema mbele ya msichana au msichana kumsema mbele ya mvulana. Sasa mimi mamangu ni alikuwa aniiti labda mwanangu aniite seme ndani, yani anasema hata kukiwa na watu wengi, mamangu anasemea mabaya kwa watu, yani fulani mwanangu, yani kama sio mwana ya kunizaa. Mimi na yule mkaka tunazidi kuwasiliana, nikasema yeye mimi nishakuwa binti mkubwa, ngojea. Nikaaga nyumbani kwa Morogoro kijijini, nikamwambia narudi kule kule nilipotoka kufanya kazi, lakini hapana, nilienda kuishi na yule mkaka, na huyu mkaka mpaka sasa nipo naye. Nikaishi naye mwezi wa 5 nikaenda kwake. Mwezi wa 6 nikashika mimba. Kakaa wa 6, wa 7, wa 8 ikatoka. Kutokana naye matatizo yangu ya fungus, miwasho, nimetumia dawa, dripu, sindano, sikupona. Yaani yote hiyo kutokana ni chanzo kikuu huku nyuma wazazi wangu kutokunikea, yani mama, yani sijui niongeje ndugu mwandishi na wasikilizaji, hebu nieleweni, naomba mnielewe, naomba mnielewe, wa mama, wa baba, naomba mnielewe, wa kaka, kwanza naomba mnielewe jamani, hasa kama wewe mwanaume unaosikiliza, kama mke wako yupo na hali, usimnyanyapae, msaidie, hali ngumu. Nashukuru Mungu huyu mkaka anasaidia sana. Nashukuru sana kama hivyo huyu mkaka anasaidia sana. Hakati tamaa, unajua miwasho huwezi kufanya mapenzi na kata miezi miwili bila kufanya mapenzi naye. Kwa wanaume wengine wa kaka sasa hivi sio rahisi kuvumilia. Lakini nashukuru mkaka, ni mtu wa busara, sema watoto wa 2000 nini. Lakini mimi na huyu mkaka tumefikisha miaka 3, amezaliwa 2000, amezaliwa 2003. Lakini namshukuru Mungu mkaka watu, yani kama Mungu amemleta kwangu kwenye maisha yangu kwa ajili ya kunifariji. Maana ingekuwa sio yeye, sasa hivi mimi hata ningekufa kwa kujinyonga, kwa sababu hamna mtu ananifariji. Yani hata nikiwa na shida hivi, yani yeye tu ndo ananifariji, usijali, utapona, Mungu atakusaidia. Lakini hayo maneno sijai kuyapata kutoka kwa mamangu, kwa ndugu yangu yoyote, kwa usijali utapona, hapana. Lakini nashukuru mkaka wa watu ananifariji, sio kunifariji tu, ana uchumi. Ilikuwa analipwa kwa yani wiki nzima alikuwa analipwa 30,000. Alikuwa anafanya kazi kiwandani na yeye mwenyewe ndo katoka huko kijijini kwao kaja kuanza maisha huku Dar es Salaam. Amepata kazi kiwandani, kwa wiki analipwa 30,000. Fikiria 30,000 alipe kodi, umeme, taka, ulinzi, lakini mkaka wetu ameweza hiyo hiyo 30,000 mimi niende hospitali. Nashukuru Mungu, anamshukuru sana yeye, Mungu amsaidie sana mkaka. Ndio hivyo, ananivumilia, ananipeleka hospitali, anakopa hela anipeleka hospitali, lakini wapi, yani mimi kwa mwaka naweza nikahangaika, ni mfano 2024 kuanzia mwezi wa kwanza mimi naomba Mungu, Mungu saidie nipate kazi, nipate hela niende hospitali nipone, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hivi ninavyoongea mwisho mwaka huu mimi nahangaika kujitibia siponi. Yani nikisema hela nilizomaliza mahospitali, yani kila aina ya dawa, mimi sindano 10 mpaka mkono wa sasa hivi mwili unanikauka kutokana na masindano, nimetundikiwa madripu. Nimeenda kwa specialist moja akaniandikia madawa, lakini wapi, PID mzenu, PID sasa hivi imefikia PID, siponi. Mama yangu ananiambia mbona kikubwa zaidi, ndugu mwandishi, imefika sasa hivi Kwanza mimba ilivyotoka sikufanikiwa tena kushika mimba huu mwaka wa tatu kutokana na hii na huu ugonjwa nilokuwa nao niloupata kutokana na mazingira. Imefika wakati sishiki mimba tena. Uchafu na umani kila dawa natumia sipati afadhali, yani natumia dawa laki. Nashukuru Mungu mkaka wa watu sasa hivi kidogo amepata kazi. Sio analipwa hela nyingi, ila tofauti na mwanzo alikuwa analipwa 30,000 kwa wiki, ila sasa hivi japo analipwa kwa mwezi hata kama 200,000, lakini sio nyingi, 200,000 kwa maisha ya Dar es Salaam. Lakini hiyo hiyo anakidhi, ananipeleka hospitali. Nimeenda hospitali kwa uwezo wetu, yani tunajikimkimu 150,000 hospitali. Nenda Amana, sijui wapi, hospitali nyingi tu kubwa. Lakini hapana, sikufanikiwa kupona. Hivyo mpaka sasa ndo hivyo, na uvimbe maji na PID, sishiki mimba. Na mamangu baada ya kunifariji, yani ananiambia anielewi, wananiambia natumia madawa ya kuzuia mimba. Wenzako wanazaa, wewe unatumia madawa, shauri yako. Mimi naambia mama, mimi naumwa na fangasi, napata miwasho. Baada hawanifariji ndo kwanza mamangu na dadangu, dadangu wa kwanza mkubwa, tulizaliwa mama moja. Anambia mwanaume wako achepuka, lakini kusema kweli mimi namwamini 100% huyu mkaka. Simu yake nashika masaa yote, sijai kukuta namba yoyote mbaya. Yaani ninavyoamini, sidhani kama anachiti. Naambia naumwa, naambia urudi, kwa sababu naambia huku Dar es Salaam ndo kwenye daktari wakubwa. Wanaambia urudi huku kuna daktari atakusaidia, anasaidia wengi. Kama ni huku daktari wakubwa, huyo daktari anaye ametoka huku, kuna madaktari wakubwa, hospitali kubwa. Yaani rudi huku kwenye hospitali huko kijijini ambayo hospitali kilomita 25, 20. Ndio hivyo ndugu mwandishi, imefika wakati mimi ndio hivyo na uvimbe maji na PID na sipati mimba mwaka wa tatu, yani hilo ndo kubwa linoniumiza. Nasema ee Mungu, labda ningekewa nilivyokuwa mdogo huko, nilivyokuwa msichana, wangenistiri nisingepata na ugonjwa mpaka unapelekea na sio sina kizazi, kizazi changu kipo karibu sana, ila kutokana na mazingira na ugonjwa ndo mpaka kafika huko. Naenda mahospitalini ila naambiwa yaani kuna muda natamani sijui nijinyonge. Mamangu anifariji, ila hamna mtu ananifariji, yaani zaidi ya huyu mwanaume tu ndo ananifariji, usijali utapona, usijali utapona. Yaani Mungu nisaidie sana. Imefika hatua kwanza, kabla ya hapo mamangu mimi nikaa na mwanaume hivyo hivyo hivyo, niliwaficha ficha, ila wafika wakati wakajua. Sasa mwanaume wangu wazazi wake baada ya kujua na mimba wakataka kwenda kujitambulisha kwetu. Kweli babake akatoka mkoani mpaka huku Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kujitambulisha kwetu, lakini hawakuwa na hela kwenda mkoani kwetu Morogoro. Kwa ananiuliza huku Dar es Salaam hauna ndugu, tupeleke barua tukajitambulishe. Nao ndugu, nao mamangu mkubwa, nao ndugu wengi, wakakataa kupokea ile barua. Na kipindi hiko babangu mkwe ndo aliyekuja, amekuja hana hela ya nauli ya kwenda mkoani, amekuja na hela ya barua na ya vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo kaishia hapo, babangu mkwe akatuachia zile hela kidogo, akasema mkipata muda mtaenda. Hivyo tumeenda, mume wangu amejitambulisha kwetu, hajanitolea mahari, ila amenitolea barua, mpaka sasa naishi naye. Ndio hivyo tumeishi, tunaishi, tunaishi. Kikubwa ndugu wasikilizaji, Nimetoa mkasa wangu, wazazi wajifunze. Wazazi, hata wewe baba usiseme mimi mwanaume sina haki ya kumchunguza binti yangu. Hapana. Watoto wa kike mtujali sana, sio wote wasiozaa kuwa ni nini wamerogwa, wengi ni matatizo tu yanatokana kuanzia utotoni. Naomba wazazi na watu wote mnaonisikiliza, mabinti, ani binti yako, binti usimuache. Unamwacha binti mnunulie, yani binti anatakiwa awe na nguo za ndani za kutosha, ajaliwe, yani umuulize, sio periodi imefika mtoto umuulize unavaaje, unajisikiaje. Tunga urafiki na binti yako, hata kama baba mtafutie, we baba mfano single father, mtafutie mtu, hata kama huwezi kumwambia wewe ni mwanaume, mtafutie mtu jirani ambao mama naomba muulize mwanangu hivi na hivi, yani umkee mwanangu naomba muulize. Nimetoa simulizi yangu hivyo tu, mkasa wangu mfupi. Kikubwa nachotaka kuwafikishia kwenu Watanzania, wazazi, mwalinde mabinti zenu na magonjwa kama haya. Pia nimeleta simulizi yangu kwenu, nahitaji mnisaidie. Nimeenda hospitali, nimetumia madawa kibao, sipati hata afadhali. Hivi ninavyowaambia na uvimbe maji uliotokana na huu ugonjwa wa miwasho fangasi mpaka kafikia sasa hivi PID, na sasa hivi naumwa PID. Nimetumia kila dawa ya hospitalini siponi. Mbaya zaidi imefikia sishiki mimba. Hilo tu ndo mkasa wangu mfupi, ila hilo tu naleta kwenu. Nahitaji msaada wenu, mnisaidie kwa lolote, iza kwa dawa, kwa lolote lile. Sina uwezo hapa nilipo mimi, mama nyumbani, sina kazi. Mume wangu kazi yake yenyewe, yani anapata kazi mwaka mzima hatufanyi chochote, ni kwenda hospitali, kwenda hospitali. Na sasa hivi naona anakata tamaa, anaweza ni soka mwanzo tu, anaweza akakata. Ni sijui nisemeje. Kwa kawaida ni mvumilivu, nashukuru Mungu. Sio rahisi kwa wanaume, kwa kaka sasa hivi kukaa miezi miwili bila kusex. Yani hivi ninavyoongea mzee nawashwa ni sasa, sijui ninunue sumu ninywe nijinyonge, sijui nife. Mungu saidie, nateseka sana. Asikwambie mtu, asikwambie mtu jamani, waliopitia hii hali wanawake. Hivi ninavyoongea kwenu, naombeni mnisaidie nipone, hata nipone PID, uvimbe, miwasho, nishike mimba. Sina hata mtoto mmoja, mimi ni binti wa kaka wa Tanzania wowote anayesikiliza, naombeni mnisaidie mwenzenu, siponi. Sio kama siendi hospitalini kwa mwaka, naenda nikaenda hospitali kila baada ya miezi miwili, mimi nikipata hela natumia madawa, kila dawa. Kuna dawa za mitishamba, kuna mdada ameniambia zitakusaidia kupona, ila ameniambia 395,000. Alafu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafundisha vitoto vya nasari, mwenye shule yake akatusimamisha. Kwa sasa hivi nilipo mimi sina kazi, mume wangu amekata tamaa, namuona na mabadiliko makubwa, anaanza kubadilika. Ndugu zangu ndo hivyo, hakuna kunifariji, ni wao ndo wanasema wenzako wanazaa wewe kwani hivi. Matatizo yote niwaambia kuwa mimi naumwa hivi, lakini bado wanazidi kusema wenzako wanazaa, wewe unasubiri unatumia madawa, lakini mwenyewe natamani kuitwa mama ile, lakini kutokana na ugonjwa sishiki mimba sasa hivi, ila natumai nikipona nitashika. Niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie. Anasema kama nisipozaa heri nife. Naombeni mnisaidie niweze kupona, naomba mnisaidie kwa lolote, kwa wote anayesikiliza, madaktari, Wowote naombeni msaada wenu, hata kidogo chenu, eza unisaidie kwa dawa, kwa ushauri, lakini sina uwezo, sina hata ndugu ambaye nikamwomba naomba msaidie 1000 akanipatia. Yaani huyu mwanaume kama aliletwa na Mungu, lakini unajua tena mwanadamu anachoka. Hivi sasa anakata tamaa. Kama mnavyosikia sauti yangu, mimi ndo halisia wangu. Mimi ni mwanamke mtulivu, binti mtulivu, lakini sielewi niliwakosea nini ndugu zangu mpaka ni hivi ninavyowaambia, mimi na presha ya kushuka, yaani sina confidence kutokana na mazingira nilojengewa. Wakaka mnaonisikiliza, wadada, watu wote, nahitaji msaada wenu nipone PID na uvimbe maji kwenye ovari nimeambiwa. Naomba nisaidie niweze kupona tafadhali, niko chini ya miguu yenu. Mwaka wa nne huu, mwaka wa nne toka nianze kupatwa na hizi dalili, yani sasa hivi ndo nawashwa nawashwa nawashwa, yani nawashwa hivi ninavyoongea, na miezi miwili sijashiriki na mume wangu. Kwa mwanaume sio rahisi mwenye mwanamke ndani afokaa hivyo, lakini sielewi, namwamini, sielewi kama uko nje anatoka au nini. Kikubwa nachoomba kwenu, nahitaji msaada wenu, namba zangu kwa ushauri atataja Livingstone Mkoe. Asanteni, Mungu awabariki, nashukuru. Naomba nisaidie wapendwa, naomba nisaidie, nateseka ni vinavyoongea, mimi silali, yani usiku kutwa, yani mimi sijai kuwa, yani kila tabasamu naonesha la huzuni, hasa miwasho na sina amani, nawashwa sana, yani sana. Naomba nisaidie jamani, siku niache kuwashwa, siku nizae mtoto wangu. Natamani saizi ningekuwa na mtoto mwenye miaka 2 kasoro, lakini kuanzia mimba ilivyotoka sijafanikiwa tena kushika mimba. Huu mwaka wa 3 kuanzia mimba ilivyotoka 2022. Naombeni mnisaidie ndugu zangu niweze kupona. Nawashwa sana, nawashwa, uchafu unaotoka, tumbo sina amani, tumbo muda wote linaniuma. Mwanaume ashakata tamaa. Ndugu zangu ndo hivyo wanazidi kunisema, sio kunifariji. Ndugu zangu baada ya kunifariji utapona, pole, lakini ndo ananisema kila itwayo leo. Tena wananisema ni vibaya, shauri yako. Lakini natamani sana kuitwa mama. Mungu nisaidie, naombeni jamani, naombeni mguswe na mkasa wangu tafadhali, niko chini ya miguu yenu, naombeni mnisaidie kwa lolote, kwa dawa, kwa ushauri, kwa lolote, kwa msaada wowote wa kifedha, wa dawa, mradi nipone. Siku nikipona Mungu atasaidia. Anasema Mungu, siku ukisaidia nikipona, nitaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, japo mimi mwenyewe yatima nimelelewa na mama. Pia ndugu wasikilizaji, la mwisho nilikuwa nataka kusema wowote anataka kumtafuta babangu, maana toka nipo chekechea sijui babangu yupo wapi. Kwa wote atakayesikia, babangu anaitwa Kamandwa, si Kamandwa, ni mtu wa Kigoma, huko Kigoma Kasulu ndani ndani, anaitwa Kamandwa, jina kingine Robinson Kamandwa. Wowote atakayemuona, atakayemsikia, kama Anipe taarifa zake jamani, sisi watoto wake, baba yetu bado tunampenda. Mwanae wa kwanza anaitwa Lau, mwingine Sili. Tunaomba wowote kama anayesikia hii taarifa, kama ameshawahi kumuona anaitwa Kamandwa, tunaomba taarifa zake. Baba yetu bado tunampenda, tunamhitaji, yani hata tumuone. Kwa nini? Natumai bado yupo, tunaomba tumuone baba yetu wote. Kama alishawahi kusikia taarifa zake, anaitwa Kamandwa, sijui yupo huku Dar es Salaam navyosikia, sijui samana yule anatembea mikoa mingi kwa sababu na kazi zake za kupasua mbao. Sielewi kwa sasa hivi atakuwa mkoa gani. Baba yetu ni si mikoa mingi hapa Tanzania amefika kutokana na kazi yake. Naomba kama anasikiliza, watoto wake tunamhitaji, hata tusikie sauti yake, hata tumuone. Mdogo wangu wa mwisho, mdogo wangu baada yangu, hata mjui kwa sura, bora hata.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.